Pia katika factory tumezindua kile tunakiita kimaarufu na kizungu model farm, yani demonstration farm ya mahali sasa tutakuwa tukifunza wakulima njia mpya ya upanzi wa kahawa, na tumeonyeshwa na mkulima maarufu Charles Mukwiri huko chini ametuonyesha, na kwa hivyo sasa kuanzia sasa katika factory hii kupitia kwa kamati ambayo iko hapa shamba hii yote tutapanda kahawa ili sasa tuanze masomo. Baadaye pia wakulima wa kahawa tutatoa safari tuende tuangalie, kwa sababu tumekuta hatukuwa tunapanda kahawa, tumekuwa tukifanya mchezo kwa sababu hata mafunzo yale kidogo tumepatiwa leo ya kuangalia magoti wapi, kila kitu, kuhesabu nodes ambazo zinafaa kuwa, tumekuta kweli hatujakuwa tukipanda kahawa, tumekuwa tukifanya mchezo. Na kwa sababu sasa tumeonyeshwa na tunaenda tuone wakulima waone ni nini wanafaa kufanya. Sasa mimi niko na uhakika kwamba in another 2 years, kwa sababu tume 2 years, wakulima wataanza kuvuna kahawa vizuri na tutaweza kuwawezesha wao kupata hela.
Jina naitwa Henry Ngewa, ni mkulima wa Mulima Coffee Factory. Tunashukuru vile gavana ametufanyia leo na bidii yake ile ameongeza zaidi kurekebisha Kikima Farmers. Kikima Farmers imekuwa na matatizo mengi, tumelima miaka mingi hatupati haki yetu, tunaibiwa na kamati. Tumejaribu kubadilisha kamati nyingi lakini hatujafanikiwa. Lakini tunashukuru wakati huu tumeona matunda ya gavana. Upande wa malipo imekuwa ovyo, walikuwa wakienda wakichukua kama milioni 10 wanakula sita, wanawapa wakulima nne. Lakini kwa wakati huu, kwa sababu tunapokea kutoka Nairobi direct, tunashukuru.
Wodi ya Mbooni, Kithungo, Kitundu na Tulimani, kila wodi tutatoa milioni 2 ndio iweze kusaidia wakulima wapate miche ambayo itakuwa 100 kwa kila mkulima. Kwa hivyo hiyo itaweza kusaidia kila mkulima apate miche 100 na wakulima ni 1,200, na tunajua wakulima watafaidika na watapata mazao mema.
Hapa Mbooni sinda ile hakuwa na watu wa kuelimisha mambo ya kahawa. Unajua wakati ule wa zamani ilikuwa wakulima wazee wale walikuwa nalima, lakini katikati hapa ikakuja sasa wakulima wamekosa pesa. Sasa wakawa sasa hawana imani tena na kahawa. Sasa watu wa kufundisha mambo ya kahawa ndio warundi tena ndio hawana, hasa vijana wale nimekuta hapa ni wazee wako na kahawa na vijana wajui kama kahawa ina pesa.
Tukipeleka kahawa kwenye factory, kwenye ngala ile yetu, hatupati pesa. Hiyo kahawa ikisukuriwa ikienda kuuzwa hatupati pesa. Na sisi tulikuwa tunashangaa ni kwa nini, lakini saa hii twaona tukiwa na mwenendo mzuri, tukiwa na gavana anatushika mkono, na tutarudi mashambani na tutalima kahawa.
Simu isu ikayite.
Ya kunengwa nikana tuvikie kwithwa na mbesa mifukoni yitu.
Yeah.
Asanti.
Yes.
Kanyo mathinani maitu nthini wa Kikima Coffee Factory, Kikima Farmers Society. Niosa mwanya ũyũ nĩmũtũngĩe mũvea nũndũ wa speech ĩla mwatũnenga ona ũndũ mwĩthĩĩtwe mũitũ kwata kw'oko.
We can do this.
Mutula Kilonzo Junior, waziri, MCA na inyuothe.